Mtazamaji wa Uhondo TV, karibu sana Uhondo Magazetini. Mimi naitwa Fadhili Komba na hii ni Uhondo TV. Jana Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli aliweza kutoa siku tatu za kuweza kuombea huu ugonjwa wa korona nchini Tanzania. Amesema kila mmoja aombe kwa imani yake, anaamini Mungu atatusikia, na mimi pia naamini Mungu atatusikia. Sasa siku hizi tatu tuzitumie vizuri kumwomba Mwenyezi Mungu, kila mmoja kwa imani yake, tukianzia leo Ijumaa, kesho Jumamosi na Jumapili. Tutumie siku hizi kuweza kumwomba Mwenyezi Mungu atuepushe na ugonjwa huu ambao umekuwa ugonjwa hatari sana duniani. Mimi naitwa Fadhili Komba na hii ni Uhondo TV. Karibu ni kujuza yaliyojiri katika magazeti siku hii ya leo tarehe ya 17 mwezi wa 4 mwaka 2020. Na moja kwa moja nikianza na gazeti la Uhuru lenyewe limeandika korona kudhibitiwa kwa njia za kisasa, kilo 270 za dawa za kulevya za naswa, Tanzania kuanza kutibu watoto waliozaliwa utumbo ukiwa nje. Habari zaidi ukurasa wa 3 katika gazeti hili la Uhuru. Vaa barakoa kujikinga dhidi ya maambukizi ya COVID-19. Baba akesha bandarini kumsaka aliyemlawiti mwanae. Ukurasa wa 17 utapata habari kwa undani zaidi. Bei ya sukari ya tisha, imeandika hivi gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii. Aliyemdanganya waziri kuwa ana virusi vya korona mbaroni. Ukuta wa ua wa 4 familia. Wagonjwa wa korona wafikia 94, watakaoenda Moi kuvaa barakoa. Imeandika hivi gazeti la Nipashe kwa undani zaidi ukurasa wa 2 na wa 3. Gazeti la Mwananchi lenyewe limeandika mashine kutumika vita vya korona, waeleza walivyokamata mzigo mkubwa wa dawa za kulevya, hatua za chukuliwa kukabili ongezeko la bei ya sukari. Habari zaidi ukurasa wa 3. Zio mifuko ya plastiki la tengeneza ajira 1300. Habari zaidi ukurasa wa 2. Mahakama Kuu ya waita akina Mbowe mahakamani. Mchakato uchaguzi mkuu mwaka 1990 waanza, uandikishaji wa dorora. Imeandika hivi gazeti la Mwananchi. JPM akaribisha maombi ya taifa kutokomeza korona. Imeandika hivi gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Muhimbili yaokoa watoto waliozaliwa utumbo nje. Watanzania wawili Mnigeria wadakwa na shehena ya heroin. Imeandika hivi gazeti la Habari Leo. Serikali hakuna upungufu wa sukari. Imeandika hivi pia katika gazeti hili la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku, lenyewe limeandika Magufuli, tutumie siku tatu kumwomba Mungu, ni za kuanzia leo hadi Jumapili, ni kwa ajili ya kumwomba Mwenyezi Mungu kutuepusha na korona. Ataka kila mmoja asali kwa imani yake, atatusikia. Habari zaidi inapatikana katika ukurasa wa 4 kwenye gazeti hili la Majira, gazeti huru la kila siku. Mapapa wa dawa za kulevya mbaroni da. Tume ya haki za binadamu yaridhishwa vita vya korona. Imeandika hivi gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku. Mpango wa kukata mnyororo wa korona wazinduliwa da. Serikali yataja sababu sukari kuongezeka bei. Gazeti la Tanzania Daima, sauti ya watu, lenyewe limeandika sukari ya fichwa yapanda bei ghafla, wananchi waingia hofu, serikali yatoa msimamo. Ukurasa wa 4 utapata habari kwa undani zaidi. Korona yatishia uhakika wa chakula Afrika, Mwigulu Nchemba ashushuliwa. Imeandika hivi gazeti la Tanzania Daima, sauti ya watu. Wagonjwa wa korona wafikia 94, mabinti 19 waokolewa kukeketwa Mara. Nchi tajiri zatoa ahueni kwa nchi masikini. Mchimba madini mbaroni kwa kusema na korona. Hatima ya Mwakalebela mikononi mwa hawa hapa. Habari inapatikana ukurasa wa 24. Gazeti la Jiji, sauti mpya kwa Tanzania mpya, lenyewe limeandika wenye korona sasa wafikia 94 Tanzania. Wagonjwa wapya 6 wathibitika Zanzibar. JPM awaomba wa Tanzania kufanya maombi. Uchukuaji tahadhari ya kinga wasisitizwa. Habari zaidi ukurasa wa 3 katika gazeti hili la Jiji. Mnigeria na Watanzania wawili wadakwa na heroin kilogramu 270. Kili afunguka sababu ya kutoka Kings Music. Habari ambayo inapatikana katika ukurasa wa 9 katika gazeti hili la Jiji. Serikali sukari ipo juu, wananchi ondoeni hofu. Ukurasa wa 5 utapata habari kwa undani zaidi. Rostam Azizi aweka historia mpya Tanzania.
Ukurasa wa 4 habari hii utaipata kwa undani zaidi. Kunako katika gazeti la Mwanaspoti, gazeti ambalo huandika habari nyingi za kimichezo, Yanga ya shusha Ali Niyonzima, ukurasa wa 2 utapata habari zaidi. Siku 120 tu Simba mpya, Papi ya mvuta Shua Boy, ukurasa wa 3 utapata habari zaidi. Simba yazuia mastaa 10, Kani Man United mtaua, sikia kina Samatta wanavyoishi. Imeandika hivi pia gazeti la Mwanaspoti, gazeti ambalo huandika habari nyingi za kimichezo. Magazeti mengi siku hii ya leo yameandika kuhusu ongezeko la wagonjwa Tanzania, wagonjwa wa korona, na hizi siku ambazo Mheshimiwa Rais Magufuli ameweza kuzitoa ili tuzitumie kwa ajili ya maombi, kila mmoja kwa imani yake. Magazeti mengi pia yameweza kusisitiza, yameandika hii kuhusiana na kuomba kila mmoja kwa imani yake ili Mungu atuweze kutuepusha na ugonjwa huu hatari duniani, ugonjwa wa korona. Kama ambavyo umesikia katika magazeti siku hii ya leo, endelea kufuatilia Uhondo TV kwa habari mbalimbali. Usiache kusubscribe, like, comment na kushare. Lakini pia endelea kufuatilia vipindi mbalimbali ambavyo tunakusogezea hapa hapa ndani ya Uhondo TV. Kesho tena tuwe pamoja katika Uhondo Magazetini. Mimi naitwa Fadhili Komba na hii ni Uhondo TV. Tutembelee katika platform mbalimbali, ingia Instagram, andika Uhondo TV underscore online, utaweza kupata dondoo za habari mbalimbali.